Yes, bwana, mambo vipi? Hii ni Afya Kitaa na mimi naitwa Dilunga kutoka Nsambo Healthcare. Bwana pita mwanangu pita. Na leo bwana nipo kitaani, nimekuja kupiga stori na wadau mbalimbali wa afya juu ya suala zima la afya zao. Na leo tumekuja na maswali haya mawili. Swali letu la kwanza, unaelewa nini ukisikia neno upungufu wa hisia za tendo la ndoa? Na swali letu la pili, unaelewa nini ukisikia neno upungufu wa nguvu za kiume? Kuna vitu hivi viwili, utofauti wake hapo ndo tunauhitaji kwa wadau wetu mbalimbali wa afya. Endelea kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz, Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare na ile peji ya Dr. Boaz Mkumbo. Bwana, mimi naitwa Dilunga, nyuma ya kamera ni Edo Digital. Twenzetu mwanangu Edo. Unaposikia neno upungufu wa hisia za tendo la ndoa unaelewa nini?
Upungufu wa tendo la ndoa blaza, nisikufiche, hakuna upungufu wa tendo la ndoa, isipokuwa kinachotufanya sisi vijana upungufu wa tendo la ndoa sasa hivi kilichotawala sisi ukosefu wa pesa.
Ndio.
Yeah. Wewe angalia, utakuta mtu ipo bize nini wakati atafuta pesa, hata masuala ya mademu hana, lakini mwangalia akipata. Akipata sasa ndio utajua kweli huyu jamaa sasa hivi ana nguvu. Lakini wote wanasema upungufu, sio kwamba hakuna upungufu yaani ni kama maradhi. Na kama kukosa nguvu za kiume kama maradhi, ndio kama vile kukosa pesa. Ukikosa pesa pia ni mojawapo ya maradhi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu ukifanya kazi vizuri ukapata pesa hautokuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
Nakwambiaje hautakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Ukiwa na pesa tu hautakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Maana chochote kinachoonekana duniani sasa hivi kinasababishwa na pesa. Na ukipata hiyo tu basi wewe ndio kwa sasa hivi ndio wewe mwanadamu uliokamilika.
Sasa unapozungumzia ishu ya pesa unazungumzia ni ishu ya utafutaji, na asilimia kubwa wanaotafuta pesa ni wanaume. Je, ushawahi kusikia mwanamke analalamika na akasema mimi nina upungufu wa hisia za tendo la ndoa? Ushawahi kusikia?
Kwa mwanamke kiukweli hakuna kitu kama hiko. Hakuna mwanamke labda tu atazungumzia bwana mimi na maradhi mengine, lakini hakuna mwanamke aliyepungukia, yani amekosa ile hisia za mapenzi.
Kwa hiyo ikitokea mwanamke naye akakosa hisia za tendo la ndoa, basi atafute pesa.
Atafute pesa, maana akipendeza tu basi ataona vitu vinavyokuja nyuma huko.
Kuhusiana na mambo ya upungufu wa tendo la ndoa ya nguvu za kiume, sawa. Pesa ndio kitu cha kwanza kinachangia, alafu kitu kingine kinachochangia vyakula hivi vyakula tunavyokula na vinywaji.
Sawa sawa.
Vyakula tunavyokula na vinywaji, kwa mfano vinywaji sasa hivi vimekuja, sijui kuna vinywaji vinaitwa sijui nini, kuna masoda fulani sijui ma nini fulani ma nini energy.
Masoda, ma energy drink.
Unakuta yani vile zile energy unakuta zina nguvu fulani ambazo zinamfanya mtu, unakuta zina nguvu fulani ambazo zinamfanya mtu apungukiwe na nguvu za kiume.
Ndio. Sawa. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi naona hapo solution kubwa.
Sawa sawa.
Solution kubwa pale, mavinywaji haya ambayo yameibuka yanasababisha sana.
Ndio.
Unaona, lakini vile vile hata pesa.
Ndio.
Unaona? Unapokuwa na pesa kwa kweli mwili wako unachangamka, unakuwa umesisimka.
Sawa sawa.
Lakini kama hauna pesa, lazima uwe na mawazo sana, kila dakika uwaze, kwa hiyo mwili unakuwa hauna nguvu ya kuchangamka.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hivi unakuta watu wengi wanakula chips na hizi kuku zetu za kigeni hizi.
Sawa sawa.
Haya makuku ya kigeni haya unakuta yani we kuku wa wiki mbili mtu unakula.
Ndio.
Wewe unafikiri mbona sisi zamani haya mambo yalikuwa hamna?
Ndio.
Tulikuwa tuyajui eti mtu anaishiwa nguvu za kiume wala nini. Haya mambo yamekuja baada ya kuku wa wiki mbili mtu anakula, anakuzwa kwa madawa.
Sawa.
Yale madawa nayo yana affection fulani.
Ndio.
Unaona maneno hayo?
Hatari ya.
Hatari, mambo ya machips haya, mafuta, unakuta yani mtu anakula mafuta, yani vyakula hivi, mayai haya ya kisasa sio ya kienyeji, unakuta naye ana madhara fulani mwilini.
Ndio. Sawa.
Sasa unakuta asilimia kubwa hapa Dar es Salaam chakula kikuu cha hapa ni nini?
Chini.
Ni vitu kama hivyo ninavyokuambia.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo unakuta yani vikija kuchanganyikana na hayo ma energy, basi ndio unakuta yani mtu wakati mwingine mtu anarostika kwa njia hiyo.
Anazidi sawa sawa. Sawa.
Mwanamke naye anapata nani, nao ana changamoto ambazo unakuta hana hata hisia za tendo la ndoa.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi siwezi kujua ni nini au inachangia na hali ya nani, hali ya sasa hivi ilivyo, maana sasa hivi mambo ya mapenzi yamekuwa changamoto, mambo ya ndoa imekuwa changamoto.
Ndio. Kweli. Ndio.
Labda ndio maana mtu unakuta mwanamke anakaa tu anaona mimi sitaki hata mambo ya mwanaume sitaki, anaamua kukaa mwenyewe yeye kama yeye.
Sawa sawa. Ndio.
Unaona? Hiyo nayo ndio changamoto kubwa hiyo.
Sawa.
Mambo ya mapenzi yamekuwa na changamoto. Ndoa, watu hawakai kwenye ndoa. Mtu ukikaa ukifikiria niolewe, unaona ya kazi gani? Si bora nikae. Au nione nimeona pale mwenzangu ameshavurugwa, mimi tena nitafute mwanaume nikakae.
Ni kweli.
Naona ndio wale wale, bora nikae nitulie.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo unakuta ile hisia inakuwa hamna.
Ndio.
Unaona? Au ameshatembea na mtu ameshamtenda.
Sawa sawa.
Unaona? Kama ameshatembea na mtu ameshamtenda.
Ndio.
Kwa hiyo yani hataki kurudia.
Ndio.
Kwa hiyo anavyokaa kutulia, unafikiri tendo la ndoa nani, ile hamu ya mwanaume inakuja? Si haipo.
Haipo. Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Upungufu wa tendo la ndoa inasababishwa na mambo mengi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwangu mimi, la kwanza,
Ndio.
mwanamke akipita hapo amevaa nguo fupi,
Ndio.
napata hisia kali sana.
Sawa sawa.
Akipita hapo njiani hapo, tayari mimi kashanipunguza nguvu za kiume kule nyumbani sasa, kwa sababu tayari nishamuona pale ameshafunua mpaka chupi naiona.
Ndio, ndio. Kashakupa hisia. Ndio.
Kwa hiyo hisia za nguvu za kiume tayari yani kama zilikuwa zimepanda zinashuka.
Ndio, ndio. Punguka. Ndio, ndio.
Unaona? Kwa hiyo nikifika nyumbani nakuwa tena nguvu za kiume zishaishia. Kwa hiyo dada aliyopita pale ameonyesha miguu iko wazi, kimini kiko wazi, kwa hiyo nguvu za kiume tayari zishapungua.
Shapungua. Sawa sawa.
La pili, nguvu za kiume sioni kama kuna sema watu wanasema kuna dawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Siamini kama kuna dawa za nguvu za kiume. Mimi naamini kula nguvu za kiume ni kula vizuri,
Sawa sawa. Ndio.
kula vizuri, unapata vyakula vizuri kama hivi unakula miogo au unakula maharage unachemsha, unakula mchicha unachemsha.
Vizuri. Ndio, ndio. Ndio.
Hizo ndio nguvu za kiume.
Sawa sawa.
Lakini usema si chukua chupa ili nguvu za kiume, huo ni uongo.
Uongo mtupu.
Hakuna, si chukua nini, hakuna.
Ndio.
Umeona? Lakini nguvu za kiume ndio kama nilivyokuambia, mwanamke akipita hapo hisia zinaisha.
Sawa sawa.
Lakini zamani sisi, zamani hata nimekuwa nazungumzia zamani, lakini kwa sasa hivi mimi ni mjini.
Sawa.
Kule kwetu zamani mwanamke akipita hapo hata unyao huoni, hata mkono yani hapo anafunga mkono mpaka hata mkono wenyewe huoni huo.
Bwana, uoni. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo akifunua kidogo tunaona kitu adimu mno, mpaka mguu unaona kitu adimu yani.
Ndio, ndio.
Lakini hapa Dar es Salaam mjini hapa yani mwanamke unamwangalia kwanzia hapa anakuja kuonyesha mpaka hapa.
Ndio, ndio.
Sasa hapo utashindaje kuwa una nguvu za kiume?
Lazima. Sawa sawa.
Yaani utashindaje mwandishi wa habari hapo kwa wewe hauna nguvu za kiume? Yaani utashindwaje sasa? Kwa sababu kashakuonyesha kuanzia hapa mpaka hapa.
Zinatoka kabisa. Ndio, ndio.
Mwanamke huyo yaani kashamaliza kila kitu.
Kila kitu. Sawa sawa.
Umeshaona? Alafu wewe uende nyumbani useme kwa mke wako utafanya nini? Wakati kila kitu ushakiona.
Hakuna kigeni. Hakuna kigeni.
Lakini ingekuwa hapa wewe sasa hivi tangia asubuhi umekaa kama mimi niko hapa sasa hivi nafanya kazi mpaka jioni, namkuta mwanamke amepita hapa amevaa vizuri, nguo mpaka chini.
Ndio.
Mimi sipati hisia yoyote. Nikifika kwa mke wangu naanza hisia mpya.
Sawa sawa.
Umeona? Najisikia hisia mpya. Lakini huku tayari mitaani wameshanimaliza zote zishaisha.
Ndio.
Lakini sio kwamba mimi sina nguvu za kiume, nguvu za kiume ninazo zile zile na ni imara kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Umeona? Mpaka yeye mwenyewe akiona yeye mwenyewe anashtuka yani.
Sawa sawa.
Kwamba wewe nimekutana na mwanaume kwenye wewe yani. Lakini sasa shida ndio hivyo, nguvu za kiume zinaishia mitaani kwa kuona macho hivi.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema hivi, ukitamani tu yani kutamani tu hujafanya, tayari umeshafanya dhambi.
Sawa sawa.
Sasa angalia kama Mungu mwenyewe anasema hivyo yani. Ukishaangalia tu hivi tayari umeshazini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umeshapata jibu kwa nguvu za kiume zinaishia mle.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio wanawake wanapata na wanapata nyingi tu, sio kwamba kidogo.
Ndio. Ndio.
Nao ni kama sisi wanaume. Hiyo shida wanawake sasa hivi hawapati nguvu, hawapati hisia Za mapenzi kwa sababu nini?
Ndio.
Nani tuseme nini? Utandawazi umeshaingia.
Ndio.
Niseme nikwambia mwanamke ambaye Mkristo na Muislamu anayepata hisia ni Muislamu.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Waislamu wengi sana watumii mambo ya uzazi.
Ndio.
Ila Wakristo hao wamekuwa ni hodari kuchoma sindano, kuweka vijiti ni wao. Kwa hiyo nguvu za kiume, hisia zile zinakuwa hawana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukikutana na sina hisia za kike, ni kweli muelewe tu hivyo. Kashamaliza zote kwenye vijiti, kwenye sindano.
Ndio, nataka sawa.
Yaani kwa hiyo hana mzunguko wote pale alipo. Kwa hiyo amekuwa kama jini tu. Ile dawa ambazo wanapitisha mitaani, wanapitisha sio kwenye chupa, sio Wamasai wanapita pale wanadumu hivi, wamechukua dumu mimina kikombe, nguvu za kiume.
Ndio.
Huo ni uongo, sio kweli.
Sawa sawa. Ndio.
Ile ni janja tu. Yaani unajua Masai ana akili kuzidi hata wewe ambao umesoma degree.
Sawa sawa.
Akisha kuchungulia hivi, anaona ile jamani na kitambi lile. Ngoja nikamwambia dawa ninayo wewe. Kwa hiyo anakuja na kuface kabisa, yelo na dawa ya kupunguza kitambi, tayari umeshaingia kwenye 18 zake. Una degree hapo umeingia kwenye 18 zake.
Sawa sawa. Ndio.
Tayari anakuminia kile kikombe, unakunywa, unampa hela, ushaliwa.
Ndio.
Hamna nguvu za kiume hapo.
Sawa sawa. Hamna nguvu za kiume.
Umeshaona? Kwa hiyo mimi siamini kabisa sijui anakuuzia dawa nguvu za kiume.
Ndio.
Nguvu za kiume zinapatikana kwa kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Kula, shiba, pangilia vyakula kwa mpangilio.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nguvu za kiume ziko hapo.
Ndio.
Lakini huu wengine sio kununua dawa nao, hii ni ujanja ujanja. Kama nimesema hapa natafuta muhogo hapa, hauna sukari. Huu hapa hauna sukari, hauna mafuta.
Ndio.
Nakula hivi hivi. Kwa hiyo hata nikienda kule chooni kule kutoa mzigo, unatoka mzigo mzito kweli.
Ndio, ndio.
Lakini hapa ni kila mafuta hapa.
Ndio.
Hey, ukienda kule hauna chochote yani.
Kazi ipo. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo nakwambia wewe kula vizuri, shiba.
Ndio.
Ndio nguvu za kiume ziko hapo.
Ndio.
Hao Wamasai wanapitisha huo ni uongo tu.
Sawa sawa.
Wanakuzidi akili tu.
Ni kweli.
Vyakula ambavyo vinakufanya wewe uwe na nguvu za kiume.
Ndio.
Unajua unaposema hivi kupiga viwili au vitatu, hii ni ujanja ujanja tu wa watu yani.
Sawa sawa.
Umeshaona? Yaani hii unasema si nimepiga kimoja si viwili. Huu ni ujanja ujanja tu.
Ndio.
Umeona? Ile show inakuja na majibu baada ya kula umeshiba. Ndio inakupa matokeo kwamba utapiga vingapi.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini sasa hivi kwamba napiga vitatu, huyo ni mongo.
Ndio, ndio.
Kwa sababu hana matokeo. Chakula gani amekula hapo amepiga vitatu? Umeona? Amepiga vitatu, pengine amekaa miaka mitatu hajawahi kulala na mwanamke. Hapa nakwambia nimepiga vitatu.
Sawa sawa.
Sasa umepiga vitatu miaka mitatu hujalala na mwanamke. Alafu umepiga vitatu, unaona wewe ndio umepiga sana.
Vitatu.
Mimi kila siku naye mke wangu. Nikipiga kimoja wewe mimi nimekuzidi wewe.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo vyakula ambavyo vinakufanya wewe mwili uwe imara.
Ndio.
Kula vyakula ambavyo havina mafuta mengi.
Ndio.
Kama hivi unaona kama mimi nakula hapa muhogo, hauna mafuta, hauna chochote yani.
Ndio.
Umeona? Kula miogo kama hivi, unakula mboga majani, badilisha vyakula, kula ndizi, usipendelee mafuta.
Ndio.
Hata mimi kitambi unachokiona hiki sio kwamba kitambi hiki ndio kwa sababu mjini kitambi nitaingia nyumbani, kwa sababu mimi mili asili. Usione kama mimi maana unaweza kuniuzia dawa wewe mwenyewe hapo kwa sababu nina dawa ya kitambi. Umeshaona? Maana mkosagi ujanja kwa sababu nina dawa ya kupunguza kitambi. Mimi kitambi ni asili yangu tu.
Ndio, ndio.
Sisi kwetu sisi ni mili yetu ni minene.
Sawa sawa.
Umeona? Ndio maana Masai akiniona akifika hapa, hebu niangalie mguu wako. Anakwambia bwana mguu wako umevimba una dawa.
Ndio, ndio.
Kumbe hajui mimi kumbe kwetu mimi miguu ni minene.
Sawa sawa.
Umeona wa mjini wanaita mguu wa bia.
Ndio. Gula bia.
Wanaita mguu wa bia. Sasa Masai akija hapa sawa, anakwambia wewe mguu wako umevimba.
Ndio.
Umeona? Sasa mimi namcheka tu umevimba wakati mimi kwetu tumezaliwa wanene hivi hivi. Na mamangu mimi miguu yake minene, babangu miguu. Alafu ananiambia wewe una mguu umenani?
Ndio.
Ndio unaweza kushangaa hapa nina dawa. Na dawa ya Forever, na dawa sio ya LG. Nikamwambia bwana huo ni uongo. Hakuna dawa, hakuna nani hiyo. Hakuna mambo hayo. Vyakula ambavyo vinakula hisia zinaondoka, mimi sijawahi kuviona.
Ndio.
Kila chakula unachokula ukishiba nguvu za kiume zinakuwepo.
Sawa sawa.
Ukila vizuri, ukishiba nguvu za kiume zinakuwepo.
Ndio.
Ila kama ninavyokuambia kwamba yani hapa mjini kuna wajanja wameshakuwa wengi.
Ndio.
Wakiona tu kitambi hivyo wanasema nina dawa. Wakiona tu mguu umevimba wanakuambia nina dawa. Sasa wewe ulipozaliwa unajua wewe kwamba mimi kwetu tuko hivi. Hapo unaniambia mimi nina dawa. Sio unamcheka tu hapo.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo unajielewa mimi niko vizuri.
Ndio.
Umeona? Nguvu za kiume haziji kwa ajili ya kununua dawa kwa Masai, kwa ajili ya kununua hata kwenye Facebook sasa hivi. Wewe njoo huku kuna dawa za kiume. Njoo huku YouTube, kila mtu ameweka mambo yake kwa sababu anajua nini? Kila mtu anataka kupiga hela. Sasa hivi maisha magumu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu anataka kupiga hela. Kwa hiyo mwingine anachukua limawe, anaweka kwenye nini, anaweka juisi, anafanya hivi. Anataka nini? Anakuambia dawa ya kiume hii.
Ndio.
Dawa za nguvu za unanunua 10,000 umepigwa.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini mimi sina shida, mimi nguvu za kiume kwa baba nauza dawa ya nguvu za kiume. Nikwambia wewe hivi una akili kweli wewe?
Unauza dawa za nguvu za kiume? Wewe ndio unatoa nguvu za kiume wewe?
Eh.
Yaani mshangao unajua yani.
Shangaa. Sawa sawa.
Yaani namshangaa kwa nini wewe unaniuzia dawa za nguvu za kiume?
Eh. Eh.
Labda niuzie dawa ambayo mimi naumwa malaria na nimepimwa nimeonekana na nini?
Eh.
Vijidudu.
Malaria. Eh.
Unataka unanipa dawa nikaue vidudu, maisha yanaendelea. Lakini unaambia nauza dawa ya nguvu za kiume.
Sawa sawa.
Nikwambia wewe, huo utapeli peleka wengine, sio mimi. Mimi najielewa.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi nguvu za kiume ninazo mimi hapa, nimezaliwa na Mungu.
Sawa sawa.
Kama nimezaliwa lijali lijali, kama ni anisi ni anisi.
Sawa sawa.
Umeshaelewa?
Eh.
Kwa hiyo mimi najielewa kama ni nguvu za kiume mimi ninazo, kwa sababu nishazaliwa wa kiume na nijali.
Sawa ndio.
Kwa hiyo shida yangu mimi nguvu za kiume ziendelee kudumu kuwepo. Ni kufanya nini? Kuendelea kula vizuri, kula kwa wakati. Umeona eh? Kula vizuri, kula kwa wakati. Alafu badilisha vyakula. Mara leo umekula chakula hiki, usipende vyakula vya mafuta sana, usipende vyakula ambavyo vya mafuta mafuta.
Ndio.
Hapo nguvu za kiume kwako zitakuwa haziishi.
Sawa. Sawa sawa.
Kinachopunguza nguvu za kiume kaka ni mawazo, au sio?
Sawa sawa. Mm. Eh.
Yaani hata kutamani mwanamke huwezi kutamani ukiwa na mawazo, au sio?
Ndio. Mm.
Kwa sababu mapenzi yanahitaji muda au fikra za kufikiria kile kitu, lakini huku ukiwa na njaa, huku labda unafikiria, huwezi kufanya mapenzi.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kazi mbili haziwezi, yani kazi mbili mara moja haziwezi.
Ndio, ndio.
Unaona? Hicho cha kwanza.
Eh.
Cha pili, vyakula.
Eh. Vyakula.
Vyakula tunavyokula sasa hivi ni shida tofauti na zamani.
Mm. Sawa sawa.
Unaona? Zamani sisi kijijini tulikuwa tunakula vitu ambavyo havihitaji labda mafuta au namna gani. Ukisikia mafuta basi labda karanga, mafuta ya ufuta, mawese ya kutengeneza wewe mwenyewe, lakini si la kusema labda umeongeza labda dawa fulani, hapana.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Ndio, ndio.
Ila kitu kikubwa kinachozungumzwa, yani kinachosababisha yani kupungua nguvu za kiume kikubwa ni vitu hivyo viwili vikubwa, au sio?
Sawa sawa.
Kwa sababu ukiwa na mawazo mengi inakuja pressure.
Ndio. Ndio.
Pressure haiwezi kupandisha nguvu za kiume hata siku moja.
Sawa sawa.
Pressure. Kwa hiyo lazima urelax ikiwa unataka kufanya kile kitendo.
Eh.
Kwa hivyo vitu viwili peke yake ndio vikubwa, hakuna kitu kingine zaidi ya hivyo.
Ndio.
Mwanamke hisia za tendo la ndoa ni sehemu ndogo sana au sehemu moja sana inayofanya wapunguze.
Ndio, wapi tuambie.
Uzazi wa mpango.
Ndio.
Basi.
Eh.
Uzazi wa mpango ndio unasababisha mwanamke asijisikie kufanya mapenzi kila wakati na wanaume.
Ndio. Ndio.
Vitu viwili ambavyo vipo, kuna inaweza kampelekea au inaweza kisimpeleke.
Ndio.
Kwa sababu zile dawa zinatofautika. Mti kama mti hauwezi kumharibu mtoto wa kiume katika kufanya hiyo kitu, au sio?
Eh. Ndio. Eh.
Ila zikichanganyika naweza nikafanya hivyo, kwa sababu zile dawa mpaka babu zetu walishafanya zamani, unaona.
Mm. Ndio.
Na si kila wakati, hatakiwi kutumia kila wakati dawa.
Mm. Ndio.
Dawa inatakiwa labda mara moja, au sio?
Eh. Eh.
Pale ambapo labda unataka kufanya kitu fulani, lakini sio kana kwamba kila siku.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wanaume sio sana, yaani kitu kikubwa kinachosumbua mwanaume nguvu za kiume kupungua ni saikolojia basi peke yake.
Eh. Ndio. Saikolojia. Eh.
Mawazo, yani mawazo, hicho ndio kitu kikubwa.
Mm.
Hata ile aliyosema mimi nakwenda kuongeza, ile inatokana na yani saikolojia ya mwanaume, yani kuto kujisikia kwa sababu ya mambo mengi kichwani.
Eh. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu, na hayo ndiyo majibu ambayo tumetoka kuyasikiliza kwa wadau wetu mbalimbali wa afya, na umejionea majibu yao, lakini pia tusubiri majibu rasmi kutoka kwa Daktari Dr. Boaz Mkumbo, mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, ni daktari wa magonjwa ya binadamu na mkufunzi mkuu wa mafunzo ya metabolic infertility. Usisahau kufuatilia video ijayo, video ambayo Dr. Boaz Mkumbo ataeleza na atatoa maana halisi ya neno upungufu wa hisia za tendo la ndoa, na atatoa pia maana halisi ya neno upungufu wa nguvu za kiume. Pia atatoa sababu ambazo zinapelekea mtu kupata upungufu wa nguvu za kiume, na ataeleza jinsi gani unaweza kufanya ili kuweza kujikinga na tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare, science ya mapishi, bila ya kusahau na ile peji ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Ulikuwa nami mtangazaji wako Suleiman Dilunga, nyuma ya kamera nilikuwa na Edo Digital. Mungu awabariki sana.